Upande wa bodabodas, hasa hii kibanda chetu ambacho juzi kulipita ile kibaridi kidogo ikabeba ile paa, na vijana wakasema sasa sisi tutafanyaje? Nikamwambia njia tu ya kufanya sisi tuingieni msitu tukateni miti tujenge, tukipata well wishers poa. Tajaribu kuongea na baadhi ya wajumbe, kama watatusaidia tutaendelea tuende mbele. Na alhamdulillah nilipigia Tandaza akatusaidia na pesa ya mifuko mitatu ya simiti, na pia nikapigia Chimera ambaye ni nominated senator ambayo kiajalia 2027 ndiye senator, akaniahidi kuniletea mabati matano, na juzi akaja kweli mabati matano yakaletwa na kijana wake wa karibu. So tunashukuru. Saa hii pale kazi ambayo imebakia ni ya ujenzi, yani ile floor, tuweke floor, lakini shida ni pesa ya fundi. Pesa ya fundi vijana hawana, na pale imefikia bado kidogo tu tumalize. Kwa hiyo tukipata well wishers mwingine ambaye atatusaidia tutashukuru pia. Muhimu vijana wawe mahali pazuri, maanake pale hata wajumbe wengi hupitia pale, japokuwa likianguka ni la vijana, lakini wakati wa siasa wajumbe wote wanaweza kuja pale na wakakaa wakaongea na wale vijana, lakini alafu ahadi zao nao wakienda ni basi. So changamoto za viongozi nazo ndizo hizo, lakini twashukuru pale imefikia, bado kidogo tumalize malize. Tukipata mfadhili mwingine ama mwanasiasa mwingine ambaye ako tayari kusupport hao vijana wangu wa bodaboda hapa Vyongwani, pia ni shukran. Unaona? So upande huo hapo ndio tulifikia mwisho.